Karibu sana ndugu mpendwa katika N&M tuweze kufahamu dalili za mwanamke ambaye amevutiwa na wewe kimapenzi zaidi, ama tunasema anahitaji kuweza kuwa na wewe katika swala zima la mapenzi. Pengine anaweza siwe amekupenda moja kwa moja. Hii haimaanishi kwamba labda kakupenda moja kwa moja, hapana, ila amevutiwa tu na wewe katika swala zima tu la kushiriki na wewe labda kimapenzi na vitu kama hivyo, kwa sababu asilimia kubwa naweza nikasema mazingira yawe ni mwanaume au ni mwanamke, muda mwingine huwa anajikuta amempenda huyu mtu kweli pindi ambapo atakuwa labda akiishi naye, ama licha ya hivyo pindi ambapo ataingia kwenye maisha yake halisia, sasa anaweza akawa amejikuta amempenda huyu mtu. Kwa hiyo hapa tuweze kufahamu dalili za mwanamke aliyevutiwa na wewe kimapenzi. Dalili ya kwanza kabisa, pindi ambapo pengine unaongea, anaweza akawa yuko bize kwa muda mrefu sana, anatazama mdomo wako, anatazama lips zako jinsi ambavyo unaongea. Anaweza akawa anatazama pia hata meno yako jinsi ambavyo unatamka maneno yale, akawa anaangalia ulimi wako unavyokwenda na vitu kama hivyo. Na swala hili linakuwa ni kwa muda mrefu sana, pindi ambapo unakuwa ukiongea, basi anakuwa anatazama lips zako kwa muda mrefu sana. Na hii haimaanishi kila mwanamke anayetazama lips zako basi amevutiwa na wewe kimapenzi. Hapo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, kwa sababu huo unaweza ukawa ni ujinga na ukaweza kuingia katika swala ambalo pengine yeye hajafikiria huko. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, kwa sababu licha ya hivyo itaweza kujiambatanisha pia na dalili nyingine ambazo nitaweza kuzieleza. Kwa hiyo anakuwa anatazama sana lips zako kwa muda mrefu, yani anakuwa anavuta picha kwamba vipi hapa ndo angekuwa ananikisi ama tungekuwa naye katika sehemu fulani na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja anakuwa akitazama lips zako kwa muda mrefu, lakini pia anakuwa akiimagine angekuwa labda anapata mabusu kutoka kwako na vitu vya namna hiyo. Lakini pia mara kwa mara unakuta anatafuta nafasi ya kuwa na wewe karibu zaidi, ama tunasema kukaa karibu na wewe. Mara nyingi mwanamke ambaye hajakupenda ama tunasema mwanamke ambaye hajavutiwa na wewe katika swala zima la mapenzi hawezi kukuruhusu uweze kumsogelea ama kuwa karibu naye katika swala zima la miili, yani miili yenu iweze kukutana. Atajaribu kuweza kujitenga mbali ili hizo hisia aweze kuziepusha mbali na zisiweze kuweza kujitokeza kati yenu. Kwa hiyo kama anakuwa amekupenda wewe kimapenzi, basi atajitahidi sana anakuwa karibu na wewe. Inaweza ikawa wakati mwingine labda kukusogelea, ama wakati mwingine pindi ambapo utakuwa labda pengine upo naye katika mazingira fulani, akawa anaashiria kuhitaji ukaribu wako zaidi, yani kuwa pamoja naye. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni ishara kubwa sana ya kwamba huyu mwanamke amekupenda wewe kimapenzi. Anaweza asiwe amekupenda ile ya kwamba muishi pamoja na vitu kama hivyo, lakini akawa tu amevutiwa na wewe katika swala hilo. Kwa hiyo utakuta anakusogelea, anakuwa karibu na wewe na anapenda sana mara nyingi kuweza kukaa karibu na wewe. Mara kadhaa unapokuwa upo sehemu ama upo naye, basi anakuwa akiwa karibu na wewe zaidi. Lakini pia anapenda zaidi kuweza kukugusa mara kwa mara sehemu yako yoyote ile ya mwili, akawa anakugusa, labda muda mwingine akawa amekukumbatia, alafu akawa amekukumbatia moja kwa moja, ama tunasema akawa amekushika hivyo kwa muda mrefu sana pasipo kuweza kutoa mkono wake. Kwa hiyo ikawa ni kitendo cha muda mrefu sana, ama kikawa ni kitendo ambacho akakifanya kwa muda mrefu, yani akawa anapenda kukugusa na lakini pia wakati mwingine akiwa amekugusa akawa amekushika kwa muda mrefu sana. Utambue ya kwamba hapo kuna ishara kubwa na dalili kubwa ya kwamba huyu mwanamke amevutiwa na wewe katika swala zima la kimapenzi. Lakini pia anakuwa akitabasamu sana kwenye kila unachokiongea, kila unachokifanya. Yani amekuwa ni mtu mwenye kuonyesha hamasa kiukweli, yani anakuwa akikutabasamia mara kwa mara, yani tabasamu linakuwa liko juu kiasi ambacho sio rahisi kwa mwanamke mwingine yeyote kuweza kupata. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu utagundua kwamba hapa kuna kitu ambacho kimeongezeka, kwa sababu sio kila mwanamke anaweza akawa anatabasamu kihivyo, hata kama unaongea naye au hata kama kuna kitu fulani labda vituko unafanya na vitu kama hivyo, lakini ukakuta huyu mwanamke yeye anatabasamu kwa kila unachokiongea, kila unachokifanya kwake. Ukiongea tu neno kidogo, basi huyu ametabasamu, kacheka na vitu kama hivyo. Hii ni ishara kubwa ya kwamba amevutiwa na wewe kimapenzi, ama tunasema Kuna kila dalili anakuhitaji wewe kimapenzi, lakini pia anatafuta sababu ya kuweza kukutafuta, iwe ni kwa kutumia njia ya message ama kukupigia simu. Anakuwa anatafuta sababu yoyote ambayo itamfanya aweze kuwa na maongezi na wewe, lakini pia hiyo hiyo kama inaweza ikawa ni chance basi ya wewe kuweza kufunguka kwake, basi moja kwa moja ikawa ni chance nzuri zaidi ya wewe kuweza kumfungukia jinsi ambavyo labda unahisia naye ama kama unamhitaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine labda unaweza ukawa umeposti kitu katika mitandao yako ya kijamii, labda ni WhatsApp status ama labda ni kwenye mitandao yako mingine ya kijamii. Kwenye zile status akawa anaonyesha kucomment, nia na lengo ni kwamba apate hiyo nafasi ya kuweza kuingia kwenye DM na wewe, ama tunasema aingie kwenye sehemu ya message pamoja na wewe kupitia njia hiyo ya status. Yaani kimsingi sio kwamba alikuwa ana nia ya kuingia moja kwa moja kwenye sehemu ya inbox ya kutafuta kuambia mambo vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaweza akatumia labda njia hata ya status, yani akatafuta kamzunguko fulani kupitia status ile akawa amekutafuta ama amewasiliana na wewe baada ya kumreply labda kupitia status hiyo ambayo labda imemfurahisha na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku mkajikuta mnaanza kuchat zaidi ama mnaendelea kutumiana message na vitu kama hivyo, na yeye anakuwa anaonyesha kuweza kukutumia message kwa wakati ama anaonyesha kuweza kureplay message yako kwa wakati. Hii ni moja ya ishara kubwa sana kwamba huyu mwanamke kavutiwa na wewe kimapenzi, ama tunasema ana hisia za kimapenzi na wewe zaidi. Lakini pia muda mwingine pindi ambapo labda upo naye karibu, anaweza akawa anaweka mitego fulani ya makusudi, mfano kama vile labda ya kuonyesha umbo lake, inaweza ikawa ni kuvaa nguo nyepesi ambazo kimsingi zinaweza zikakutega, ama wakati mwingine akavaa kanga moja akawa anakusogelea na vitu kama hivyo. Nia na lengo ni kwamba akutege, akuingize wewe boksi. Lakini licha ya hivyo pia anaweza akawa anaweka mapozi fulani ya kimahaba, kama vile kung'ata kucha pindi ambapo unaongea naye, ama akawa anakuangalia fulani hivi kwa ishara ya kwamba kama anakuibia ibia fulani hivi ya kwamba umuone jinsi alivyo mrembo, ama umuone jinsi ambavyo ana muonekano mzuri. Ni kwamba kuna jinsi ambavyo wewe unaweza ukamfikiria ama labda unaweza ukajiongeza kwa namna fulani ili uweze kuwa naye katika swala zima la kimapenzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mitego fulani ambayo anaweza akawa anaionyesha mara kwa mara kwako, lakini pia wakati mwingine hata pindi ambapo anakuwa akiongea na wewe anaweza akawa analegeza sauti na vitu kama hivyo, yani akawa anaongea ile kimahaba. Kwa hiyo hapo utambue tu ya kwamba hapo kuna ishara kubwa ya kwamba huyu mwanamke amevutiwa na wewe kimapenzi zaidi. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha hivi vyote pengine ili kama utagundua ama kama utaweza kubaini kiurahisi, basi moja kwa moja uweze kumcheki ama uweze kujiongeza, lakini pia uweze kuongea naye kwa kina zaidi kuhusiana na masuala kama hayo. Kwa hiyo utakuta anavutiwa zaidi pindi ambapo ukianzisha labda mada za kuhusiana na mapenzi, ataanza kuvutiwa zaidi, ataonyesha ushirikiano katika hali ya kuchati na wewe, ataonyesha moja kwa moja kuwa na hamasa kubwa ya kuhitaji kuongea na wewe zaidi. Lakini pia wakati mwingine anaweza akahitaji apate muda na wewe wa kuweza kuwa pamoja na wewe, pengine ku hang out na vitu kama hivyo, ama kupata nafasi fulani ambayo inaweza ikamwezesha yeye kuwa pamoja na wewe katika swala zima la kimapenzi, ama kuwa pamoja na wewe katika swala zima ambalo litahusu masuala hayo mazima ya mahaba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hizi, pengine labda ikijitokeza moja labda kwa mara moja tu, ama tunasema ikijitokeza labda mbili ama tatu kwa mara moja tu alafu ikawa imekata, inaweza tu ikawa ni swala labda la bahati mbaya alipitiwa na vitu kama hivyo. Lakini kama ikiwa ni kitu endelevu, labda kimezidi labda hata zaidi ya mara moja na vitu kama hivyo, tambua kwamba hapo kuna dalili kubwa na ishara kubwa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea hapo, ama kuna namna ambavyo anahitaji huyu mwanamke uweze kujiongeza ili uweze kuvuta kamba ama uweze kuvuta ukaribu pamoja na yeye. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hilo, usikurupukie ukaja kukuta umeingia sehemu ambayo kimsingi hukufikirika hivyo. Unakuta hujafikirika hivyo, lakini wewe kwa sababu tu umeona labda dalili moja ama mbili ukawa umekurupuka, alafu labda ni sio mara moja, au labda umeona hiyo ni mara moja tu, labda muda mwingine inaweza ikawa ni kwa bahati mbaya, labda alikuwa amejisahau amekaa mkao mbaya, ama labda kuna namna labda yeye alikuwa ana mapozi yake mengine ukamtafakari hivyo. Kwa hiyo kama vikiwa ni vitu ambavyo vinafanyika zaidi ya mara moja, utambue tu ya kwamba hapo tayari ni kwamba unakuwa umeshamchanganya, anahitaji kitu ambacho kinaweza kikawa na mwendelezo ama kinaweza kikawa na nafasi fulani katika maisha yake, hasa katika swala zima la kimapenzi. Kwa hiyo yakupaswa uweze kuwa makini katika mazingira ya namna hiyo, usije ukajichanganya ukaingia katika swala zima la kujiaibisha na unakuta haukufikirika hivyo ama Au kutambulika hivyo kwa huyu mwanamke. Niseme asante sana, kipindi chako pendwa ni N&M Ndoa na Mahusiano, na hii ni DMendTV. Unaweza ukabinya subscribe button, ukashare, ukalike, ukacomment pia. Kikubwa endelea kuwa nasi zaidi ili kuweza kujifunza mambo mengi, na tuweze kukutana katika makala nyingine ambayo tutaelezea masuala mazima ya mahusiano na mazingira ya kipekee katika mambo haya ya kimahusiano zaidi. Chao.